Yes, maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli juu ya wale ambao wamekuwa wakikanyaga kwenye madhabahu ya nabii mkuu GeorDavie, ya kwamba kwa nini mara baada tu ya kuwa wamefika kwake na kupata msaada, basi nyota zao zimekuwa zikififia na kupotea kabisa kwenye ramani. Hayo ndio maswali ya Watanzania ambayo mpaka sasa bado hayajapata majibu, na huko kwenye mitandao yanaendelea kuzua mjadala mpana sana kuhusiana na nabii mkuu GeorDavie. Of course, moja kati ya clip ambazo zinaendelea kutrend kwa sasa ni clip hii ambayo inamuonyesha Goodluckgozbert akichoma gari ambalo alipewa kama zawadi na nabii mkuu GeorDavie. Sasa baadhi ya watu ambao tayari wameshakanyaga kwenye madhabahu ya nabii mkuu GeorDavie kama vile kuna mtu kama mkali wenu, of course alifika pale na yeye akawa amekabidhiwa gari, lakini at the end of the day ndo hivyo tena, nyota yake kama vile imefifia, hatumsikia akiendelea kufanya vizuri kwenye industry ya comedy na vitu kama hivi hapo, tofauti na mara ya kwanza. Ama mnapingana na mimi, tuendelee na story sasa. Mtu mwingine ambaye pia alikabidhiwa gari ni pamoja na huyu hapa Goodluckgozbert ambaye pia jana amezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana na alichoma moto gari ambalo alipewa kama zawadi na nabii mkuu GeorDavie. Tunajiuliza kwa nini amelichoma moto, lakini pia wakati tunajiuliza kwa nini amelichoma moto, Goodluckgozbert mmoja ya watu ambao pia walipotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Injili, muziki wa gospel, baada ya kuwa amekanyaga madhabahu ya GeorDavie na kukabidhiwa gari aina ya Mercedes Benz C2. Sasa tunajiuliza kwa nini watu wamekuwa wakifika huko na of course wamekuwa wakipotea pia kwenye hii ramani na vitu kama hivi hapo. Sasa haya ni maswali ambayo pia watu wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini watu wanapotea baada ya kufika kwa nabii GeorDavie na kupewa misaada na vitu kama hivi hapo. So Goodluckgozbert ameonekana kilichoma hili gari, na hili gari ni gari ambalo alipewa zawadi na nabii mkuu GeorDavie baada ya kuwa amekanyaga kwenye madhabahu. Tunakumbuka tu vizuri kwa sababu kumbukumbu tunazo, wakati anakabidhiwa hili gari mpaka machozi alitoa kwa sababu ni kitu ambacho hakukitarajia, hakukitegemea. Umeona bana, gari lilikuwa ni kari la kifahari, na of course watu wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivyo, Goodluckgozbert analitia moto ile gari. Sasa hivyo ndivyo ambavyo jana iliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana video ikisambaa ikimuonyesha Goodluckgozbert akilichoma moto gari ambalo alipewa na nabii mkuu GeorDavie. Bana, hii ili break the internet kidogo na ikatupa mrejesho pia wa yale maswali yetu ambayo tulikuwa tukijiuliza kwamba hawa watu wamekuwa wakikabidhiwa zawadi na wamekuwa wakipotea pia baada ya kutoka kwenye madhabahu ya nabii mkuu GeorDavie. Umeona bana, sasa Goodluckgozbert amechoma gari, pengine alishauriwa afanye hivyo, umeona, na waliomshauri kutokana na namna ambavyo aliona kwenye fikra zao kwamba huyu mtu baada ya kupewa gari na nabii mkuu GeorDavie tayari kaishapotea, so what next? Pengine labda amepotezwa baada ya kupewa hili gari, sasa tulitie moto na vitu kama hivi hapo. Lakini mpaka sasa Goodluckgozbert bado hajasema ni kwa nini aliamua kulichoma hili gari, lakini majibu yako waziwazi. Wewe mwenzetu unadhani ni kwa nini? Unadhani kweli nyota zimekuwa zikififia kweli, ama ni wakati wao tu wa kupotea kwenye industry umekuwa ukiwadia? Wengi wanajiuliza maswali mengi sana tu. Utakumbuka mara ya mwisho pia Chidi Benz alifika kwenye hayo madhabahu. Haya bana, na msiniambie kwa nini. Na alifika ule wakati baada ya kuwa ameachia ngoma na Rhymes of Magic Attraction Roma. Umeona bana, alifika pale na mambo mengi yaliendelea. So hiki ndicho ambacho pia kinaendelea kwenye kodi ya plus 255 kutokana na yale ambayo yamemtokea Goodluckgozbert, mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa gospel nchini, moja kati ya watayarishaji wazuri sana wa muziki. So nini maoni yako? Tuandikie hapo chini kupitia video hii, kupitia taarifa hii. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mengi zaidi ya yale ambayo yanatokea kwenye kodi ya plus 255.